Mkono ripoti ya BBI wanasisitiza kuwa mchakato wa BBI haujasimamishwa na kuwa utaendelea katika siku za hivi karibuni. Viongozi hawa wamepuuzilia mbali madai kwamba mkutano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto umechangia kusitishwa kwa muda zoezi la kukusanya saini milioni 1 kwa ajili ya kura ya maoni. Yanajiri hayo huku kinara wa ANC Musalia Mudavadi akisisitiza umuhimu wa kutafuta maelewano kwa wote kuhusiana na mchakato mzima wa BBI badala ya kuandaa kura ya maoni.
Niseme ya kwamba hapana, iko karibu, imebakisha kidogo mno, na chabilecho wahenga ya kwamba simba mwenda pole ndiye mla nyama, na tusiwe subra huvuta heri. Basi sisi ambao ni Wakenya tusiwe na haraka. Wale ambao tunataka mageuzi ya katiba, muda utafika, na bila shaka tutaweza kupitisha. Kila Mkenya awe ameweza kuleta mawazo yake, na hakuna mtu ambaye Mungu akiweza kuitikia, tusiwe na malumbano. Danganywe, kuna mtu ambaye alikuwa katika huyo mkutano kuonyesha wale ambao wanasema waliongea haya, hawakuongea haya, hayo ni uongo. Ile tu nitasema ni kwamba bado mchakato wa BBI unaendelea. Hiyo ilikuwa tu kidogo ili tusiwe na mushkin, kila Mkenya aingie katika basi moja. Kumbuka naibu wa rais amekuwa wengine wakiona ni kama anaweza ongoza yule mlengo wa kusema la, lakini amesema hata yeye anataka kila mtu aweze kuunga mkono BBI, kwani tukikosa kupitisha BBI, ile formula tulipitisha kwa Senate itakuwa haisaidii hii nchi, haifanyi kazi, kwani ilikuwa inategemea pesa zaidi kutumwa kwa kaunti.
The postponement, in my view, may have been occasioned by some procedural or logistical hiccup. Because if there is an issue that is as important as the stoppage of BBI, the president would pronounce himself on that. And since the president has not pronounced himself on that, being the chief proponent of BBI, let us not read too much on what's going on. I think the reggae is on. Some of us are exercising to transition from Jerusalem to reggae. And I'll be there. Nobody can stop reggae.
Saying this because I think it would be in the interest of every Kenyan citizen that as much as we have the crisis of the COVID on our hands, if we build consensus so that we can minimize what you call high-octane political activity around the issues of the BBI and possible debates that will ensue around it, it will be very good for the Kenyan people. Because if we can all win by having a non-contested referendum where we have brought all our issues together, we will spend less.